Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Ndio mimi nashukuru. Jana tulienda kuona mshiriki wetu mmoja alikuwa mgonjwa hospitali. Hali yake ilikuwa inaendelea vizuri, hata akasema amesikia vizuri, ijapokuwa daktari amemwambia waangalie nini pressure. Mungu wa mami anafanya kazi. Asante sana. Na alisema ni tukija kanisani tuambie kanisa pia amepata nini nafuu. Asante.
Asante sana mtoto wa mami. Mungu wa mami azidi kumponya. Asante sana.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Maadui wa mami washindwe. Maadui wa Devina Mose washindwe. Mimi narudishia Mungu wa mami shukrani umbali amenitoa na mahali amenifikisha. Na mgonjwa mwenye tulienda kuona Sunday, nimepitia huko asubuhi, kweli kwa wiki amekuwa mzima, lakini nimepitia huko asubuhi nikakuta hayuko vizuri, ametabika sana kutoka jana hadi leo. Na kliniki anaendelea, lakini kila siku anafaa aende na 2400 kwa kila siku.
Clinic anafaa aende, nimesikia pesa anahitajika. Lakini tumuombee pia Mungu wa mami. Na sisi tujaribu vile tunawe. Si ndio watu wa mami?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Maadui wa mami washindwe. Maadui wa watoto wa mami Devina Mose washindwe. Maadui wa washiriki washindwe. Watoto wa mami, mimi nashukuru mami, Mungu wa mami sana. Kwa wiki 3 sijakuwa hapa kwa maombi. Nilikuwa nimekimbia mahali kidogo, mahali mami alikuwa amewezesha tukapata. Alikuwa ametununulia upande ya Laikipia na imekamatana na Samburu County. Hapo watoto wa mami ndio walikuwa tumeenda, na ndio sababu hamjatuona. Kwa ile kazi ambayo tulienda tulitekeleza. Mami alikuwa anasema ukipata kidogo, hata kama ni kidogo, nafanya nini? Narudisha shukrani. Tuombee mami, kama sio yeye hapo hatungepata. Kwa hivyo tunashukuru sana Mungu wa mami, na Mungu wa mami aendelee. Maadui wale ambao wanataka kurudisha washiriki nyuma waweze kushinda. Wale wanaowekelea washiriki maneno washinde. Mungu wa mami aendelee, msumeno wake isite kutulinda. Mwenye atacheza naye apatane naye. Ni hayo tu, Mungu wa mami. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Kwangu nashukuru Mungu wa mami sana. Tuliweza kutoka hapa mwezi hii ingine ya 10, lakini tulifanya kazi ile ngumu sana. Hawa watu hata wengine hawaendi, hawakuwa wanasoma, hata ukiwaambia wanacheka tu, lakini tuliweza kuwaongelesha na wakasikia, hawawezi kulisa hiyo chakula mpaka tukamaliza. Kwa hivyo nashukuru Mungu wa mami, kama sio maombi hawangekuwa wasikie, lakini kwa uwezo wa Mungu wa mami na maombi tuliweza kushinda. Kwa hivyo nashukuru watoto wa mami, tulimaliza vizuri. Watoto wa mami nawaombea mazuri, na hata sisi tuombeane hivyo, tuwe na umoja, tuwe na upendo. Kwa hivyo mtoto wa mami, niko naombea watoto wa mami Tevi na Mosi, adui wao waweze kushindwa, adui wa washiriki washindwe, wakurudisha Yerusalemu nyuma washindwe. Ni hayo tu. Mungu awabariki watoto wa mami, na sijui kama utaniruhusu niimbe, mnisaidie tuimbe. Bwana Yesu ni dereva, oh ni dereva, Bwana Yesu ni dereva, oh no. Kwa maombi ni dereva, oh dereva, kwa maombi ni dereva, oh dereva. Hayo tu watoto wa mami, Mungu awalinde, tuwe kitu moja, tuombeane. Ukiona mwenzako hayuko, muweke maombi. Kwa hivyo tunashukuru sana. Hiyo yote tuliweza kushinda na tukapanga tukafika hapa salama salameni.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Watu wa mami watu washindwe.
David na Mose watu vya washindwe. Haya yangu niko na furaha sana vile nimesimamia hapa mbele yenu, haijakuwa rahisi, na tunashukuru hadi saa hii. Nimeona ndugu yangu hapa, mtoto wa mami anatoka machozi, sio rahisi Kenya amepitia hapo yeye hadi pale ifike hapo. Saa hii umejua kuna changamoto mingi. Pia mimi hii date 19 nafaa ni graduate. Mungu wa mami amenijalia, tumekuwa hapa tumeshinda na yeye. Mami amekuwa akishinda, alikuwa anaitwa graduation. Umepata degree zako sijui alikuwa anasifu sana hapo mpaka graduation. Alikuwa anaitwa graduation, sio graduation, ni graduation. So siku yako inakuja. Otherwise mami aliwasha, alikuwa ananisaidia na mama pia ananisaidia hivyo hivyo, lakini nashukuru hadi pale nimefika. Asanteni sana mami, mzidi kuombea.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi nazidi kumshukuru Mungu wa mami kwa umbali ile ametoa jamii yetu. Huyu ni mtoto wa dadangu. Mami ndiye amekuwa akiwasomesha. Kuna ule ndugu yake mwenye alimaliza wa kwanza, mami ndiye alimsomesha MKU mpaka akamaliza, na huyu pia akakuja akajoin baadaye. Mami alikuwa akimshikilia, hata nadhani washiriki mlikuwa mkiona akitoka shuleni alikuwa anakaa na mami hapa. Juu mimi ndio nilikuwa naishi na yeye, lakini mami akasema hapana, utaenda kwa anko yako, utakuwa unatoka shuleni unakuja kwangu. So mami ndiye amekuwa akimsomesha, na kifo ya mami ilikuja kwa pigo kwa familia yetu, kwa sababu mami ndiye alikuwa ametuchukulia mzigo. Wakati huyu aliitwa Narok, ilipata kama mami ako matanga nyumbani. Mami alimlipia school fees akiwa kwa hiyo matanga, akaenda Narok. Alikuwa anasomea Narok University. Mimi mami alikuwa amenisaidia kwa vitu mingi sana. Kifo ya mami iliniuma sana sana sana, kwa sababu nilijua hii mzigo itatukalia. Lakini nashukuru Mungu wa mami, vitu huwa zinafanyika kwa wakati. Nashukuru Mungu wa mami, wakati mami ametuacha, aliniacha pali salama, kwa sababu nikaa hapa mshiriki miaka 3 kama sina kazi. Mami ndiye alikuwa ananilipia nyumba. Wakati aliniokoa kutoka kwa ujambazi, akanichukua akaniambia, mtoto wangu ukiacha bunduki maisha yako itakuwa salama. So mami alinishikilia kwa miaka 3. Sijui sifanyi kazi. Nikija hapa Jumapili, rent ikifika ni wakati wa rent mwisho wa mwezi, mimi nakuja kwa mami. Mami, nyumba inafaa kulipwa. Mami, watoto wanafaa kwenda shule. Mami, kila kitu ilikuwa ni mami. Akamwambia mami, barua ndio hii, mtoto ameitwa university na sina chochote. Mami alimwambia, mwana, wacha kunipigia makelele na mambo ya masomo ya mtoto, kaa huko chini. Baadaye mami alichukua mtoto mwenyewe, kaita dadangu, akachukua mtoto akampeleka MKU. Mtoto akasoma miaka 4 akamaliza. Wakati hiyo hatukuwahi jua mambo ya school fees ya university, hatukuwahi jua. Juu mami ndiye alikuwa analipa. Wakati huyo amemaliza akaenda kazini, mami akachukua huyu tena akajoin, kama sisi hatujui school fees ni nini. Mimi na dadangu na mama yangu tunakuanga hivyo watatu, mama yangu na dada yangu na mimi. Hatukuwahi jua masomo ya huyu mtoto. Mami ndiye alikuwa anamshikilia. Shule ikifungwa alisema huyu asiende nyumbani. Na ule kifo yenye ilichukua mami ipate kushindwa. Akanichukua akanipeleka kazi. Ndiye amefanya nimejua kulipa school fees. Ndiye amenifanya ninasomesha watoto wangu. Amenifanya nimekuwa mzazi, kwa sababu singekuwa mzazi. Wale ni watoto wangu, au vijana wakiwa yuko, shosho yao akiwa yuko, wanabaki kwa boma. So alikuwa anaishi na mami hapa. Mami ndiye amelipa hiyo school fees ya Narok University, amepambana nayo, amepambana nayo. So hiyo imekuwa pigo kwangu. Nimepambana. So watoto wa mami, kama mnaweza nisaidia tu ili mtoto wenu tarehe 19 airudi hapa kama amevalishwa hiyo kofia. So nashukuru, asanteni watoto wa mami. Mungu awalinde.
Maadui wenyu wapate kushindwa, maadui wa watoto wa mami wapate kushindwa. Tunapoingia mwaka mpya, Mungu wa mami azidi kutushikilia, tuone mwaka mpya mzuri, tusikuwe na mabaya yoyote, tuzidi kushirikiana kama washiriki. Na ni hayo tu watoto wa mami.
Bwana asifiwe watu wa mami. Bwana asifiwe tena. Mnaona vile mami alikuwa na kazi ngumu. Ha? Huu ni mmoja kati ya wengine. Eh? Na wale je hawajajitokeza, wale walikuwa wanafanyia kando. Si wanalia? Mami alikuwa na kazi ngumu sana. Mami alikuwa akitoka hapa tumemaliza mkutano, anaenda pale juu. Akienda pale juu ndio utajua ana kazi. Wale tulikuwa na bahati, at least tulikaa hapo tulikuwa tunaona. Mtu ameambiwa usinifuate, sina, ameambiwa hapa kanisa lakini bado atabaki pale. Inabidi mami hata sasa ile kidogo amebaki nayo hata mwacha. Na alikuwa hapa amwambia usisimame hapo. Enda. Lakini mami baadaye anafikiria hapana, mtoto wangu anaenda kulala njaa. Anasema hiyo kidogo ako nayo na labda alikuwa ameplan kupatia mtu kesho, anasema Mungu atafanya. Kuna kitu mami alikuwa anafanya bado ya mwisho kwa watu wa nje. Hatukunya. Kuna kitu mami alifanya, si ndio? Hebu kuja utuambie. Na bado amelemewa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Vile mnasikia Taikonda akisema mami alifanya kazi yake mpaka dakika ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na wenzetu wa kanisa la PAG hapa nje, msichana ambaye alikuwa anauza mboga hapa nje karibu na geti. Alikuwa yuko mochari na walikuwa wameomba msaada kwa mami. So mami akawa ameshughulika kila kitu, sanduku, chakula, hata kile chakula walikuwa wanatumia wakiwa kwa shughuli wakingojea, alikuwa anawapa. Na pia kulikuwa na chakula alikuwa ametenga kile kitaenda kule nyumbani. So mami alikuwa amepanga gari, sanduku, nguo, kila kitu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Kwa majina Nelson Uminde kutoka Kisa Branch. Bwana Yesu asifiwe. Hamjanitambua? Bwana Yesu asifiwe. Kwangu nashukuru Mungu ametulinda, tumekuja kushiriki pamoja. Shauri sisi ni watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe. Mami alisema tushikane tuwe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau mwenzako na usimupangie maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mami alitenda kazi na anahitaji ya kwamba tujikaze. Bwana Yesu asifiwe. Mami aliokoa sisi. Mimi nilikuwa mmoja wao, nilikuwa mgonjwa zaidi, nilikuwa mwenye sijiwezi. Mami akaniponya, akanibariki. Bwana Yesu asifiwe. Si maombi ya mami yaendelee. Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Watoto wa mami, kumbuka pale penye mami alikutoa. Alikutoa kwa giza na anasema tuende kwa mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi watoto wa mami, Mungu anipatia neno, hilo neno sitaliacha. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anasema sitawacha kuomba, sitawacha kuomba, na ya Yesu yangu yote, sitawacha kuomba, sitawacha kuomba, ya Yesu yangu yote, sitawacha kuomba. Na mbarikiwe.
Asante sana mtoto wa mami, Mungu akuzidishie na akupatie nguvu ya kuendeleza injili huko branch. Shetani mbaya, shetani mbaya, shetani mbaya, shetani mbaya, anatenganisha watu wa Mungu. Shetani, shetani mbaya, Ni mbaya.
Bwana asifiwe tena. Kwanza kwangu ni furaha. Leo nasikia poa, nimepona. Ile wiki nilikuwa nakaa nimelegea legea. Sasa leo mnaona niko sawa. Nasikia niko fiti kabisa. Shukrani niko mami na Mungu wake na Jerusalem kwa ujumla. Kila mtu mwenye alifanya nikapata dawa manzee, asanteni. Nikiwa nimesimama hapa pia nafurahi manzee, naona ndugu yangu hapa. At least anafanya pia sisi tunasikia tunakuja hivi, si ni kweli? Nikiwacha Yesu wangu, Yesu mwamba, ikiwa nitarudi nyuma, nitakuwaje? Nikiwacha Yesu wangu, Yesu mwamba, ikiwa nitarudi nyuma, nitakuwaje? Nikiwacha Yesu wangu, Yesu mwamba, ikiwa nitarudi nyuma mimi nitakuwaje? Nikiwacha Yesu wangu, Yesu mwamba, ikiwa nitarudi nyuma, nitakuwaje?
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami. Asifiwe tena. Watoto wa mami, venye nimesimama hapa, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenifikisha siku ya leo. Watoto wa mami, mimi ni mgonjwa, venye mnaniona hivi hata sioni vizuri, hata mtu mwenye ako mbali. Nimeanza kugonjeka kutoka mwezi wa 3 na sitaogopa kusema. Nimeanza kugonjeka mwezi wa 3, natoka tu na damu. Sasa kutoka mwezi wa 3 nimekuja nimeenda scanning. Wamenifanyia scanning, hakuna kitu yenye wamepata. Sasa hii mwezi tena nimeenda scanning tarehe 15. Nikaambiwa hakuna kitu. Na nisipoenda scanning nyingine maisha yangu sasa itakuwa imeisha hivyo juu ya kutoka damu mingi. Watoto wa mami, mniombe.
Yende! Yende, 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 yende. Magonjwa ishindwe. Yende! Yende, yende, yende. Yende, yende. Mtoto wa mami usiende, utapiga magoti. Utaruhusu mzee mmoja akuje aombee magonjwa. Na yule amekuja kupatia report pia akuje akimbilie wa mama, waombewe pamoja. Mkimbilie iende. Iende! Utapiga hapo magoti.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe wote. Usaliwe tena, usaliwe tena. Amini, amini, usaliwe tena. Tuombe. Tuombe. Baba Mungu wetu uliye mbinguni, tunakuja kwako wakati kama huu Baba, tunakulilia kila wakati, kwa kuwa Baba wewe ndio mlinzi wetu, wewe ndio tegemeo letu na ngao yetu, wewe ndio mwalimu wetu na daktari wetu mkubwa. Magonjwa hii inasumbua watoto wa mami ishindwe. Magonjwa yote katika Yerusalemu riswa, maadui wetu wote washindwe. O Mungu, wewe ndio kimbilio letu na mwalimu wetu wa kila siku. Wewe ndio daktari wetu mkubwa. Hatuna mwingine anaweza kututendea yeyote. Umetutoa mbali. Mungu wa mami, tuonekanie Baba, utulinde. Mahali umetutoa ni mbali. Watoto wako wote kina Moses na Devi wote tunawaweka mikononi mwako, washiriki wote mikononi mwako. Magonjwa kwetu ondoa, magonjwa na mambo ya majini iende, magonjwa kutuonekana hospitali riswa. O Mungu, wewe ndio daktari wetu, Tunakulilia huyu mtoto wa mami ambao magonjwa yake haionekani hospitali. Tuna imani Baba, siku ya leo ataenda akisikia amepona. Kwa kuwa Baba, wewe ndio daktari mkubwa, ulitoa watoto wako mbali, na wakati huu tumepiga magoti tukililia Baba, ili usikie kilio chetu na maombi yetu. Wale wote hawataki kusikia hii maombi na wale ambao wanaleta mambo mfurukano katika kanisa ya Yerusalemu, tunawakemea wapate kushindwa, washindwe katika jina la Yesu. Naamini Baba, hayo maombi yote tumeomba umeyapokea, na yale ambayo hatujaomba utatuombea. Nimeomba hayo machache nikiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Asifiwe sana. Hii ni wakati wa kukaza imani. Vile yote Mungu alitufundisha, mamia kaanza kama ametufundisha, na hii vile uliitwa wewe. Jaribu kukumbuka ikupatiaga imani ya kumshinda mwovu shetani. Mliona Jumapili nikiitwa Mama Jogoo hapa na nikabaki pale. Mambo yangu ni ngumu, lakini kwa Mungu ni rahisi sana. Ni kitu ya kumalizwa na dakika. Kwa Mungu ni dakika moja peke yake. Nilitoka pale na wazee, baba mzaili akaniambia, ikiwa huyu mama alionekana na mami kama umenunua shamba yake akaonwa, ndio akaendewa Lang'ata akatoka kwa jela. Ikiwa ni yako hakuna mahali itaenda. La ajabu ni kwamba Tuesday huyu mama aliniamkia na simu akaniambia, wewe mama, si wewe unaomba Mungu kweli? Wewe ni wa Mungu. Si yule mama alienda? Nikamwambia yeye alienda. Akaniambia, wewe kwako ni wapi? Nikamwambia ni hapa karibu na kanisa, sio mbali. Akaniambia ningetaka hata kuja kwako. Siwezi lala, nipatie shamba. Nikigeuka nipatie shamba yangu. He, nikamwambia ni maombi tu, kwa maana sina mahali ingine ya kwenda. Mimi ndio mama aliona, akaniambia nimenunua shamba ya mtu wa Lang'ata kwa jela. Akaniambia na uliendaje huko? Nikamwambia huko tulianza soko 1979. He, sasa tukutane wapi? Nikamwambia si tukutane kwa shamba? Hapana, tukutane kwa chief. Kamwambia sasa sitakuja tumalize kila kitu. Na nataka haraka sana. Nilishangaa watoto wa mami, huyu mama alikuwa amenipigia simu mbeleni, nikampigia akanituzi vibaya sana. Na akaniambia kama mami ndiye aliniambia nikakae kwa shamba yake naye akae kwa jela. Lakini ilipinduka. Tuesday hii ni shamba sasa tuna process. Nimeraruliwa mpaka uterus yangu imeraruliwa vile mnaniona. Nimezaa watoto na ngozi mbili. Niliambiwa hata mimi uterus ni ya kwenda kutolewa. Na mwezi wa June ndio niliota na mami kama ametoka pale ananifuata hivyo. Kufika pale akanifanya tu vidole hivi kwa tumbo hapa hivi. Na ikafunga hata kutokwa na damu tangu Juni sijaiona. Kwa hivyo nakusihi uaminie kwa maombi. Maombi tu vile tu umekimbia hapa, kaza imani na useme imeenda na hakuna. Na iwe hivyo. Hapa kusimama ni mahali mnyayo za mtu wa Mungu zilisimama. Ukuje na vile mamia alikuacha, wacha kubadilika. Kwa maana malaika wanakujua na hiyo sura uliwachwa nayo. Na ni hayo tu Mungu.
Asante sana mtoto wa mami. Nashukuru Mungu wa mami alifungua njia, atakufanyia vile unataka.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Kisirani kwetu riswa, majaribu kwetu riswa, wakuandama watoto wa mami riswa, wakuandama Yerusalemu riswa, shetani ashindwe. Mimi kwangu narudishia Mwenyezi Mungu shukrani, amenilinda wiki mbili huko nyuma tangu tuachane na nyinyi. Nimekuwa mgonjwa, lakini ninashukuru kwa maombi ya mami, imenilinda, imenitawala na imeniponya. Shukrani ya pili, narudisha shukrani kwa Mungu aliyemtuma mami. Amelinda familia yangu. Ninakaa na watoto wa shemeki yangu.
Alisa, baba akatoweka, mama yao akakufa, wenyewe ninakaa nao. Imefika wakati msichana alitoweka nyumbani akakuja huku Nairobi. Na Bwana asifiwe. Huku Nairobi alikaa amepoa kidogo, tena ikafika wakati tena kichwa ikaruka. Nashukuru Mungu aliyemtuma mami. Watoto wa mami, mami alikuwa anatuambia na alikuwa anasema, anatuambia tuyafate. Itakuja fika siku tutamtafuta hatutamuona. Na kweli wakati ndio huu. Na Bwana asifiwe. Ninashukuru wiki mbili hapo nyuma, ile Sunday yenye Mtaire alitupatia injili. Hiyo injili, watoto wa mami, ilikuwa ya maana. Hiyo injili, watoto wa mami, ilikuwa ya kuponya. Mtaire alifafanua akisema ya kwamba ukiwa na madeni, amini utashinda. Ukiwa gerezani, amini utatolewa. Bora uombe. Na Bwana asifiwe. Watoto wa mami, hakika ile kitabu yenye Mtaire alihubiri imetenda maajabu. Na Bwana asifiwe. Watoto wa mami, nilimsikiza mtoto wetu Mtaire kwa makini. Watoto wa mami, mahali huyu mtoto alikuwa kwa hospitali, ilikuja fika siku wakatumia dirty message, wakamwambia wanamdai 85,000 akuje alipe, wala sio hivyo wanakuja kumchukua. Na Bwana asifiwe. Mami alikuwa anasema Mungu wetu ni wa huruma, Mungu wetu akeuki, Mungu wetu anatuhurumia. Na kweli tunaamini ya kwamba mami alikuwa anasema ya ukweli. Kama huna kitu chochote na ukimtumainia Mungu wa mami, amini utapata ushindi. Na Bwana asifiwe. Hata wale watoto wetu wenye wanalia hapa, hapa ni mbomu. Mami alikuwa anatuombea akisema magonjwa yenye haina tiba, Mungu wa mami aiondoe. Tuaminie hao watoto wetu, tuwe na imani ya kwamba magonjwa hata ile yenye haina tiba, kwa imani ya Mwenyezi Mungu itashindwa. Ametoka hospitali na hiyo 80,000 kupitia kwa kitabu hata kile chenye mtoto wetu Mtaire alihubiri, na nikawa na imani watoto wa mami ametoka hospitali bila kutoa ndururu yeyote. Ninaona ni shukurani, nisipotoa Mungu wa mami atanitai. Ni hayo tu, na mubarikiwe.
Asante sana mtoto wa mami, Mungu akubariki. Mungu wa mami anafungua njia na azidi kufungua. Maombi ya mami, maombi. Maombi ya mami, maombi. Karibu sana.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Adui ya mami washindwe. Adui ya Devina Mose washindwe. Adui ya Jerusalemu washindwe. Hii masomo bila neno sio kitu. Vazi yenye nimevalia ya juu hii ni ya maana kuliko hii. Kuna mahali naweza kuingia na hii, lakini sitakaribishwa na hii. Umeketi pale una shida zako, kwa sababu una moyo wa kujiongea, utakuja hapo useme nina hii na hii, nahitaji msaada. Shukuru Mungu uko na nguvu ya kufika hapa na kusema shida hiyo. Right now I can speak any English I want.
If I want to talk the UK version, the American version, I'm conversant with any English. Na yote ni kwa imani ya Mungu wa mami. Labda unaona una shida na unahitaji kusaidiwa, lakini ya ukweli kabisa ni mwenye hana shida. Kwa nini? Mwenye hana shida ana mambo mengi ya kufikiria. Mwenye ako na shida ako na hiyo neno moja ambalo ni hiyo shida ya kufikiria. Ndio maana litakusumbua kwa sababu ni moja. Mwenye hana atafikiria mengi, ataguza hii, aguze hii, aguze hii, aguze kila kitu. Sasa kama una shida, shukuru Mungu amekupatia kitu moja peke yake kusumbua akili. Hiyo moja kumaanisha nini? Imani yako ndio itakufanya ikutoe kwa hiyo moja, ikukaribishe sasa ukue kama wengine. Unaona huna shida, lakini unafikiria hii, unafikiria hii, unafikiria hii, unafikiria hii. Wewe utaona uko sawa, lakini kwa ukweli kabisa akili yako haitulii. Mwenye shida na akili yake inatulia kwa sababu ni hiyo moja anafikiria, anataka isuluhishwe, afikiri kitu kingine, hiyo moja. Shukuru Mungu kabisa, hiyo shida iko imekutuliza akili yako ifikirie hiyo shida peke yake. Mungu wa mamia aendelee. Mungu wa mamia aendelee. Adui ya Devina Mose ashindwe. Adui ya Yerusalemu riswa. Kule mami alinitoa sitasahau. E Mungu wangu sitasahau.
Kule mami alinitoa. Kule mami alinitoa. Vijana. Mungu wangu. Kule mami alinitoa. Vijana wakubwa, kule mami alinitoa. Mungu wangu. Alinitoa.
Bwana asifiwe tena. Maadui wa Yerusalemu washindwe. Maadui ya David na Mose washindwe. Tunarudishia Mungu wa mami shukurani, watoto wa mami. Hata hapo tumefika ni Mungu wa mami. Ametutoa mbali, wengine kama sisi. Kufika hapo ni Mungu wa mami. Na ningeomba masomo bila Mungu si masomo, mpaka uweke Mungu mbele. Boma bila Mungu si boma, mpaka iwekwe Mungu mbele. Chochote, hata kazi, ni Mungu wa mami. Na ndio ametukalisha Nairobi hii. Bila Mungu wa mami wengine hatungekuwa Nairobi hii. Ni Mungu wa mami. Ni Mungu wa mami. Na mami alikuwa anatutuma hata mbali kwa hii kazi ya Mungu. Na ninashukuru sana sababu alikuwa anatujenga maisha hii. Mimi ningeomba, nashukuru sana kuona vijana, na vijana washikilie Mungu wa mami. Sababu kikwetu tunasemanga muciĩ ũtarĩ njamba rĩ ti mũciĩ ũngĩgĩtũma ũ. Tunashukuru vijana sababu vijana washikilie Mungu wa mami, ndio tupate watu ya kuona kesho, watoto wa mami. Kijana ajue bila Mungu wa mami hakuna mahali anaenda. Hata sisi wale tulikuwa na wengine wakapuuza Mungu wa mami, na tuko na hawa, lakini tulifuata Mungu wa mami tukanyenyekea, na tunaona matunda ya Mungu wa mami. Maana yake mami alikuwa anatuambianga utaona wajukuu, utaona vitukuu. Ni Mungu wa mami. Mimi nashukuru sana. Tunaona madigiri zinakuja, si ni Mungu wa mami. Tushikilie Mungu wa mami. Bila Mungu wa mami huwezi ona hii matunda. Matunda inaletwa ni Mungu wa mami. Kwa hivyo tushikilie Mungu wa mami. Mungu wa mami. Tuwe watu ya imani. Tunajua kule tunaye. Alisema walienda, walienda milele lienda, walienda, lienda, walienda milele lienda, walienda via. We, chapa mkono bwana. Ni asante watoto wa mami. Hata mkisikia Mungu wa mami anasema Baba Shiri anatoa alienda Njoro, si mimi, ni Mungu wa mami. Kisirani kwa Yerusalemu toka. Mungu tunakurudishia shukurani. Umelituletea mtoto Mungu wa mami. Sio kwa uwezo wetu Baba, Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Moses, Mungu wa Shadraka, Mungu wa mami, zidi kumulinda. Wewe ndio umemfikisha hapa, Mungu wa mami, na wewe ndio utazidi kumulinda. Misingisi yote tunaikataa, ishindwe. Kwa kurudisha mtoto wetu nyuma washindwe, wa kurudisha mandugu zake nyuma washindwe. Mungu wa mami umuongoze ili amalize masomo yake, tuone matunda ya mami. Na Baba, ile tujaomba utuombee. Tunaomba kwa jina yako na mkombozi wetu, amen.
Mungu akubariki. Vijana mnaona? Tusome vijana wadogo tusome. Unaona vile tunamfurahia? Hata nyinyi muone example hapo. Mso? Ni sawa? Wasichana poleni sana, naona mnaniangalia vibaya. Msichana wenyu akikuja na degree hata nyinyi mtacheza kama wengine. Ni sawa? Leteni wenyu mtacheza hata nyinyi. Tunashukuru sana watu wa mami. Na ndugu mtoto wetu David anataka kusalimia kanisa. Karibu sana mtoto wa mami.
Asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Kifo ishindwe. Kifo kwa watoto wa mami ishindwe. Kifo kwa watoto wetu ishindwe. Mungu wa mami aendelee kutubariki, aendelee kutuongoza mpaka dakika ya mwisho. Moses alikuwa ameniambia nisikemee mtu, lakini kwa sababu hii Disemba ndio siku yenye mami alizaliwa tarehe 2. Mimi najua mimi sifichangi mtu, mimi nasemanga ukweli watoto wa mami. Mami alikuwa mama wa kila mtu. Mami hata ungekuwa na shida angetatua. Alikuwa hapo kwa kila mmoja wetu. Lakini sisi wote tuko hapa tunaendelea kushika msalaba, tusiangushe angano yake, tusiangushe hii bendera yake, wache endelee kupaa. Kwa machache tu watoto wa mami, mimi nashukuru, tunaendelea kushirikiana na tunasema ni asante kwa wale wanabomoa kanisa washindwe. Kwa wale wanataka turudi nyuma washindwe. Hii kanisa watoto wa mami itakuwa kubwa. Kwa hii siku inaendelea kufika, inaendelea kuwa kubwa. Kila kitu ambayo tunafanya watoto wa mami, tusiache Mungu wa mami nyumba. Juu yeye ametufikisha hadi hapa, yeye ametufunza mpaka tumefika hapa, yeye anaendelea kutuongoza na tunajua penye tunafika, tutafika sisi wote. Na mimi nawaombeaga kila siku. Either ikuwe mchana usiku, lazima niweke kwa maombi watoto wa mami. Ni hayo tu watoto wa mami. Mungu awabariki, mkuwe na amani. Mungu wa mami awalinde, wenye wana kazi wapate, wenye hawana kazi wapate watoto wa mami, na pia wenye wako na shida Mungu wa mami atatue. Nimesema ni asante, na Mungu wa mami awabariki na awapatie uzima. Asante sana watoto wa mami. Asante sana.
Asante sana ndugu yetu David. Mungu awaambie akulinde, akuongoze na akupe nguvu na maadui washi.